Peleka kwenye saluni. Kwenda kwenye saluni wakampiga sop sop, kamnunulia nguo. Alivyomnunulia nguo akaondoka huyo kijana. Nimepata kusimuliwa. Alipoondoka huyo kijana akaenda kwenye nyumba, akakuta kuna wanaume. Yani hakuwaelewa kama wanaume, yani kama wanawake, lakini yani unakuta mwanaume amenyosha vidole hivi, kidevu kimekomaa, lakini alafu anatembea amelegea, anaongea sauti kama ya kike kike. Asema mmeniletea wapi? Asema wewe tulia. Tulia tu utapata pata, yani hapa uwe na mvumilivu. Anavyopelekwa hey, mashoga wale wanaume wasema, oh, umetuletea kipya, gangamara, gangamara utatoboa. Nasema nitatoboa nini? Utatoboa. Kijana alikuwa anasoma chuo, sio muda mrefu akaitwa humo ndani, akanyweshwa pombe. Kwa mara ya kwanza anakunywa pombe. Alipokunywa kitu kikali akazidiwa, akaingiliwa. Jana wa kiume akaingiliwa. Alivyoingiliwa wakampa, maana amezimia, ameingiliwa na wanaume wanaozidi sijui wanne au watatu, wamemharibu kabisa. Alafu akamwekea hela hapo milioni 10, 10 milioni. Jana anakuja, hali imekuwa mbaya, ameenda akatuma hela nyumbani kwao. Baada ya muda yule kijana akasema, sikiliza, wewe ulikuwa hunielewi. Kama ukikubali maisha haya, yani wewe kushika mamilioni ya fedha ni kawaida, kesho utaanza kuendesha Land Cruiser. Wewe nikwambie, leo ni shoga. Shoga wa kutupwa kwa sababu hakulinda akili yake. Dunia ina vishawishi vya ajabu. Dunia ina vitu vya ajabu na vyanzo vya kulinda. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindayo, maana katika moyo kunatoka chemchemi. Chemchemi ya uzima inatoka hapa, mindset. Na katika mindset ogopa kupita njia za mkato. Mwamini Mungu, kuwa ni mtu wa maombi, simama imara. Mtu yeyote akianza kukwambia wewe ni mweusi, mwambie ni kweli ni mweusi na naupenda weusi wangu. Wewe una pua kubwa kama ndula au pilipili hoho, unasema hata hivi nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Linda akili yako. Akikwambia twende disco, unavaa nguo za ajabu ajabu, mwambie hivi, Baba wa mbinguni anataka nitokee katika heshima namna hii. Haleluya. Linda moyo wako. Linda moyo wako. Mungu anataka vijana ambao wataitamka dhambi kwa jina, wataikemea dhambi kwa jina, wataitwa watakatifu. Hata watu wakiwaona waseme yule binti, yule binti ni mtakatifu. Sio unapita watu wanasema yule ni jamvi la vijana. Kijana akiwa amekaukiwa kwenye uzinzi anakuja kwako, na wewe unasema siwezi kumnyima mtu kitu wakati kitu ninacho. Kwa nini usipone akili? Kama unanielewa punga mkono. Na wewe kijana wa kiume, Mungu anataka kiungo hicho kingine ulicho nacho kiwe kwa ajili ya uzazi. Akili ya kutazama picha za ngono imefika hatua vijana wanajichua. Wanajichua, wanakosa nguvu za kiume. Baada ya muda fulani ni mapepo hayo. Na kwa hiyo ni lazima niseme leo kumekuwa na tabia ya usagaji, tabia ya ushoga, kwa sababu mtu ameacha kumheshimu Mungu kwa sababu ya kutokutulia miguuni pa Yesu. Vijana wa kiume wamekimbilia kujichua, vijana wa kike wamekimbilia kwenye usagaji, na wengine wameingia kwenye ndoa za jinsia moja. Linda akili yako. Usidharaurishe uumbaji ambao Mungu amekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekuumba kwa namna ya pekee sana. Ameumba kwa namna ya pekee sana.